Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Harmonize Konde Boy mjeshi bwana.
Okay?
Naona Harmonize anazidi kula bata bwana huko Marekani.
Sawa sawa. Anafanya kazi ali bata kule, ameenda kufanya kazi kule.
Lakini eti nilishangaa bwana, Ibra anasema eti hajui kama Harmonize anatengeneza albamu nyingine tena.
Aliulizwa swali. Labda aliambiwa
Aliulizwa bwana, tumeona Harmonize anasema yuko anaandaa album nyingine, vipi amefikia wapi? Akasema mbona album ya Harmonize ishakamilika zamani sana. Akasema kuna album nyingine anaitengeneza kule, alisema hiyo mimi sijui, labda sasa atakuwa anatengeneza album ya 5 ya 6, lakini ile ya kwanza imeshakamilika.
Arizona.
Kwa dogo inaonekana dogo hajaambiwa na yeye pia.
Afuatilie chochote yani. Kwa hiyo maanake zile posti zile alikuwa zioni kwamba si nini, sisi Arizona album si nini akiwa na Simon, maanake alikuwa dogo hajui kinachoendelea.
Alikuwa Kiingereza.
Kiingereza kile, lakini sinasikia neno album Arizona. Nasema kuna sikia hata vile vineno album nini Arizona. Asema tu ni kwamba labda ni kuficha asili ya kambi. Unajua sio kila kitu lazima uongee kwamba ya album inakamilika si nini. Kwa vitu vingine itakiwa msemaji, huenda ni mipaka ya kazi kwamba vitu ambavyo hahusiki haitakiwi kuvisemea wewe mtu mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi hadi mhusika aviongelee. Kwa hiyo ndio maana akavunga ile albamu ambayo inafahamika yenyewe ya high school ambayo ishakamilika kitambo, yeye ndo akaiongelea, lakini hiyo mpya hiyo ni siri ya kambi, siri ya jeshi, siri ya Konde Gang.
Okay. So Mwijaku hapa bwana ameposti Harmonize akiwa anakula bata kule Marekani. Hebu tuangalie sasa hiyo video kwanza ambayo Mwijaku akaweza kuiposti, alafu nakuja anakuandika huu ujumbe wake hapa.
Yeah, yeah. 117. Whoa. Hey. Showtime, baby. Hey.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mwijaku akaja akasema hizi bata anazokula ndio maana watu wanachukia. Mzee punguza tu mzee baba. Harmonize anasema hukutegemea kama waweza kuwa mkubwa hivi nchini Marekani. Worldwide tour unaendelea kuacha alama duniani. Harmonize unaendelea kuacha alama duniani. Anasema watu wanahangaika na sound check huko balaa. Yaani mzee baba wacha tuwape show kamili sasa. Maana watu wako wanahangaika na sound check huko. Eti yo jajaza sijui nini, ndo wale waliokuwa wanaongea kibembe wale.
Sawa sawa. Wale wakwambia vitu visaba, si watu saba tu nini, kwamba wabembe wa saba, kwamba show ya Harmonize haina watu, kuna watu wabembe saba tu, kwa hiyo maanake watu hamna.
Wabembe basaba. Kuna bembe saba
Ndio sikia kwamba hivi si ni ajali imepatikana, wamekufa watu sita, si na Wanyakyusa watatu. Ndio kwa sasa maanake Wanyakyusa sio watu. Sasa watu jamaa watu wana mambo.
au Wamasai.
Watu wamekufa watu 9 na Masai wawili. Maana kwa Masai sio watu.
Sasa kwamba kwa hiyo show ndo hiyo. Anasema yale yale ya DJ wake kupiga nyimbo za baba lao kwenye show yake. Kwamba kwa hiyo sasa show ndo hizo mnazotupatia akina Mwijaku.
Anazoongea yupo anasikiza nyimbo za kina Wizkid. Kwamba hiyo ndo show au ndo yale yale ya kina DJ7 wanacheza nyimbo za
Unajua kuna muda wa kufanya show na muda wa bata.
yeah. Alafu sio kwamba eti ukiwa msanii usikize nyimbo za watu. Yaani ukiwa msanii sio kwamba eti usikilize. Unakuta playlist ya Harmonize kuna nyimbo zake, kuna nyimbo hata ya kwake zipo hata mbili. Alafu nyimbo zilizobakia zote ni za wasanii wengine.
Yeah.
Wakina Mondi wamo, wakina Alikiba wamo, watu wa nje wengi. Hivi kwa hiyo sio kwamba eti mimi ni msanii nitakuwa nasikiliza nyimbo za kwanza. Unajua mimi kusikiliza kitu changu kwanza aga na huwa sio vibe yani fulani hivi. Kusikiliza cha wenzako yani cha kwako unajijua kwamba mimi wimbo nimeimba hivi. Tafuta vibe nyingine la wengine uweze kuenjoy muziki. Na sio kusikiliza cha kwako tu kila muda.
Huyu hapa sawa kwamba jeshi kama jeshi, jeshi kama jeshi, kwa sababu kwamba maadui wakubwa top 3 wa Harmonize kwa sababu wanamsifia urongo na kumbe wanamdidimiza ni Mwijaku, H Baba na Kalima Story.
Madui watatu.
Top 3.
Top 3 ya madui wa Harmonize. Au si mashabiki zake? Au si ndo mashabiki zake ambao tunafahamu H Baba, Kalima Story, Mwijaku. Kwa hiyo anasema kwamba hawa wanamdidimiza.
Sasa hapa wanamsifia urongo.
Kwa hiyo maana wanamuongea kwamba wewe ni mkali, kumbe hata hana ukali wowote. Wewe ni hatari sana kuna kufikia sasa hivi, lakini kumbe inakuwa ni swag za uongo. Kwa hiyo inabidi ukiwa kutulia.
Harmonize kaa kwa kuangalia jicho la tatu hawa watu hawa.
Anasema wanamsifia urongo.
Okay.
Sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba yani Konde Gang mnajitekenya halafu mnacheka wenyewe. Sasa kama mashabiki hawatokei kwenye show, si bora mfanye kwenye gari tu linatosha jamani.
Alafu mnamaliza mchezo pale mnarudi nyumbani kwamba watokee kwenye show. Lakini uzuri ni kwamba ajaze asijaze, show za kuandaliwa na promoter ni raha sana, kwa sababu unakuwa umeshapata hela yako. Tofauti na show kama kila kitu umegharamika mwenyewe.
Lakini sio upeo yote.
Hapo upewi yote sema, lakini si unakuwa umeshapewa. Wewe mwenyewe si unaona mwanangu, unaona tiketi za hapo. Kwa tumeandaa tiketi eneo hili, tumeandaa tiketi 200, tumeuza tiketi 50. Sasa mwanangu tunafanyaje? Kwa hiyo hapa tunakata tuna nini hii percent tunaigawaje? Kwa hiyo ndio hivyo, yani mwenyewe unakuwa japo unakuwa umeshapewa, lakini lazima percent ipungue tena nyingine. Na ukijaza zikawa sold out zote, manake pesa yako pia inabaki pale pale.
Umeingia sasa kwamba DC wa Insta. Kwa sasa kwamba bangi baba punguza, Mwijaku hakuna lolote hapo. Kwa sababu kwamba kiukweli Konde Boy Jeshi ni msanii wa kipekee, anajua kuimba kabisa. So nataka niombe kitu kuu. Anasema kwamba achia ngoma bwana. Kwamba nataka niombe kitu kuu, achia ngoma bwana.
Achie kitu, achie ngoma mpya Harmonize. Watu wamemisi. Lakini bado Amina Marekani ameachia magoma goma hapo, maticha manini, magoma ya kutosha, mapiano kama zote. Kwa hiyo bado muendelee kuvaibika na hizo.
Harmonize pia ni moja kati ya watu ambao wanatoa ngoma nyingi sana kwa mwaka.
Sana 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 sana. Na hapa mimi akisharudi mimi naamini tunaenda kupokea albamu yake High School inaenda kufunga mwaka, kwa sababu akirudi tu itakuwa mwezi wa 11, anaenda kuachia albamu yake. Tunatembea nayo, tunaishi nayo mpaka mwakani tena. Anaenda kuachia kitu kingine tena Arizona. Is out here. No fake detail.
Wakina Tanasha wenyewe wameishia tu kuahidi, wengine wanafanya. Tanasha, hebu ache hizo. Tanasha inabidi na wewe ufanye kitu.
Ya, ameshaahidi mno, mara DP mara nini, Hamisa naye 50 kwa misu.
Kina Hamisa mnaahidi wanawake hawa wana na wenyewe.
Yaani unajua uongo mwingi, eh? Watu danganya sisi mashabiki zao, tutakuja tuwasusie.
Unakuta wasema bana, kuna album kumbe huna hata wimbo moja.
Hata albamu hamna, hata nyimbo hamna, hata kalamu tu ya kuanza kuandika nyimbo hamna.
Yaani nafsi tunasema binti umejitungua, unasema una album kitata wimbo moja huna.
Lakini mimi una albamu? Eh? Na sasa nilikuwa nataka kutoa EP, sasa uongozi wangu kaniambia nitoe albamu. Albamu ni process ya albamu unajua, eh? Kama ni albamu tu hivyo basi zitakuwa ni zitajaa sana. Kila mtu atakuwa na moto kutoa albamu. Huyu akiamka asubuhi anasema nataka niachie albamu, yeye nataka niachie albamu. Zitakuwa nyingi mtaani.
Ila mimi ngoja nje niachie hata album moja.
Zipo tu, sio albamu zile za kuwekea hard copy za picha, zipo nyingi sana mtaani. Mfano zile kuna 4,000, 5,000. Zipo nyingi sana albamu.
Huyu hapa anasema kwamba raha sana bwana Diamond mtoto wa watu anakupa hai. Kwa sababu kwamba anafeli sana kijana huyu. Mwingine sasa kwamba Mwijaku tulia kaka. Kuna watu fulani tuwanyosha sasa hivi Marekani nzima na mataifa mbalimbali wanamjua huyu mwamba.
Harmonize.
Harmonize Konde Boy Mjeshi.